Membe. Mimi niseme kwamba hili tukio ni kubwa, na kwa upande wetu tumepata pigo kubwa kama taifa. Kwa maana ya kwamba Bernard Membe alikuwa ni kiongozi wetu, aliwahi kuwa mbunge katika jimbo letu moja la Mtama, mkoa wa Lindi, na amewahi kuwa waziri wetu mzuri sana kwa kipindi chake akiwa waziri wa wizara yetu ya mambo ya nje. Lakini labda niwadokeze, tunapokuwa katika familia kama mimi, na mimi nakuwa sio wa kwanza kuzaliwa, ina maana katika familia mimi ni mdogo. Sasa nao dada zangu na kaka zangu huku juu. Tunapokuwa shule, marafiki wa wale dada zangu na kaka zangu kule juu wakiwa marafiki, au kwa sababu tunaishi mtaa mmoja au kwa sababu wanasoma pamoja. Sasa in this case Mheshimiwa Bernard Camillus Membe amesoma na kaka zangu wamesoma darasa moja. Hao marafiki wa kaka zako nao na dada zako nao pia wanakuwa ni kaka zako. Ndivyo jamii yetu ilivyo. Kwa hiyo namuelewa Mheshimiwa Membe kwa upande huo pia. Kwa kama kaka yangu nimesikitika. Lakini namkumbuka pia akiwa waziri wetu wa mambo ya nje. Ametuongoza vizuri. Ametuongoza vizuri katika mambo mbalimbali. Mengine tunayakumbuka jinsi ambavyo alisaidia kutuongoza kutatua matatizo ya mpaka kati ya, kwa mfano, Malawi na Tanzania. Alipokuja marehemu Magufuli, uhusiano umekuwa mzuri. Umekuwa mzuri sana kati ya Malawi na Tanzania. Sasa shughuli hii aliyoikuta Magufuli kuna mahali ilianzia. Ilianzia kwa Mheshimiwa Membe baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Jakaya Kikwete kufanya kazi ile, na sasa akiwa na dhamana hiyo, kabla ya kufikia mwafaka hapa njiani kuna changamoto nyingi. Hizi yeye ndo alipambana nazo, na baadaye sasa hivi uhusiano umekuwa mzuri kweli kweli. Kwa hiyo nasema Mheshimiwa Membe amefanya mengi mazuri katika nchi yetu. Sisi ni wanadamu, kama mimi pia ni mwanadamu. Iko siku Mheshimiwa Membe alikuwa mwanafunzi, na iko siku kabla hajawa mwanafunzi alikuwa hajawa mwanafunzi au wa shule ya msingi, na baadaye iko siku alikuwa hajawa mwanafunzi wa shule ya sekondari, na iko siku tangu kuzaliwa kwake alikuwa hajawa mbunge, na iko siku tangu kuzaliwa kwake alikuwa hajawahi kuwa waziri, na iko siku tangu kuzaliwa kwake alikuwa hajawahi kuwa waziri mstaafu. Sasa mimi kama sisi wote na kama Mheshimiwa Membe, mimi sijawahi kuwa mkuu wa mkoa tangu kuzaliwa kwangu. Hii ndio kwanza kabisa. Lakini iko siku nimeanza kuwa mkuu wa mkoa, na iko siku nitastaafu, nitakuwa mkuu wa mkoa mstaafu. Na iko siku kama kaka yangu Bernard Camillus Membe nitatangulia mbele yake. Sasa tunaobaki kama mimi, mimi napenda zaidi kila inapowezekana na iwe hivyo, tuwakumbuke waliotangulia mbele ya haki kwa mema waliofanya. Napenda kumtambua Mheshimiwa Bernard Camillus Membe kwa mema aliyofanya. Alikuwa ni kiongozi mahiri, alituongoza vizuri, na sisi wote ni wanadamu. Inawezekana kuna sehemu alikosea, mimi sikuwepo. Mimi sikuwepo na umbea sipendi. Naomba kupitia kwenu wanahabari munifikishie salamu za rambirambi kutoka ndani ya moyo wangu kwa familia ya Membe. Kama mke wake bado yupo, mimi ni shemeji yake ambaye bado ni mdogo, na kwa jinsi ninavyoona majukumu nilionayo naweza nishindwe kufika, lakini ikiwezekana iko siku nitafika, nitawasalimia, na kama nitafika hapo nyumbani walipompumzisha kwa mara ya mwisho, nitapenda nionyeshwe kaka yangu alipolala, na mimi niombe dua kidogo, nisali, niweze kusali kumwombea dua huko aliko, na yeye pia atuombee. Mimi naamini Mheshimiwa Membe amekwenda mbinguni. Mimi binafsi sina uhakika kama nitakwenda huko, lakini unapoomba watu kama Mheshimiwa Membe kwamba na mimi uniombee nipunguze mauzauza huko, ili na mimi nikija sasa nisiambiwe kwamba njia yangu iko huku, ili wote tuwe pamoja. Mimi naamini unapokwenda kuomba pale alipolazwa mwenzako, Mwenyezi Mungu anasaidia kukusikia zaidi.